Tumefika hapa kwenye kijiji chenu. Lakini sisi kama kawaida, sisi kazi yetu ni kuzungumza na nyinyi ndugu zetu, kwa sababu sisi tupo katikati ya serikali pamoja na nyie wananchi. Wananchi mkizungumza, sisi tunapeleka kwa serikali, serikali ikizungumza tunaleta kwenu. Una kipi cha kuzungumza? Lakini anza na utambulisho wako,
Tambulisho, mimi naitwa Edison Paul Nyazimba na mkazi wa Mkitangaro, kijiji cha Nyabisindu.
mkazi wa hapa hapa. Labda una kitu gani cha kuzungumza?
Cha kuzungumza mimi hapa, watu umeme hatuoni, watu ahidi kujenga zahanati hatuoni maendeleo, yamekaa tu, tunafyeka hata misitu ambapo walishaahidi ambapo kujenga, lakini hawaji kufanya kazi.
Ni mwaka gani ambao mliahidiwa umeme?
Mwaka huu wameahidi wabunge ambao walipita nini
Au unamaanisha uongozi huu ambao unaisha mwaka huu ndio waliwaahidi, kwa maana ya miaka 5 hii? Lakini bado hamuoni umeme ukiwafikia. Kama unaitwa nani?
Marahaba. Gilbert Gereso Mushitu.
Simamia TV tumekuja hapa, tunataka kuzungumza na nyie ndugu zetu, tujue leo mna kipi cha kuzungumza.
Mimi naishi hapo karibu barabarani hapo. Hapo kutoka hapo nafika hapo, kutoka hapa unafika nyumbani kwangu.
Kwa nguzo zikipita tu 27 unapata umeme.
Yaani unapotoka hapa,
Unalipa 27 unapata umeme.
yaani kutoka hapa ukiteremuka nyumbani kwangu. Sasa umeme kitu cha muhimu, lakini huyu mwenyekiti wa kijiji avushe umeme kwao.
Sasa mwenyekiti kwani ndo analeta umeme au umeme unaletwa na TANESCO?
Hiyo hauongee naye. Ona unasema
Si kweli. Mara kwa muntu kwa mara wote wana umeme.
Lakini sasa mpango wa TANESCO au mimi ndo sijui.
Si kweli.
Wewe fuata maelekezo.
Ye
Haya, tumalize sasa la umeme, unasemaje? Unatakaje?
nataka umeme.
Ufike nyumbani. Unalipa 27 unawasha ndani. Kama kawaida.
Moja kwa moja.
Unaangalia TV.
TV ninayo.
Na unatumia sola.
Tumia tu.
Kwa hiyo ukileta umeme tu unaunga.
Anakosa moto.
Naunga tu.
Ikifika saa 2 taarifa ya habari. Ukiona namna gani unaangalia burudani. Bila uko vizuri mzee wangu.
Ila samahani mheshimiwa.
Unasemaje?
Kwa hiyo umeme utasambaa katika vitongoji vyote katika kaya, hata ziko mbali na barabara.
Sasa nyie si ndio mnaomba sasa?
Tunaomba umeme usambae katika kila kaya.
Kila kaya. Umemaliza?
Nimemaliza.
Sawa, namalizana. Heshima yako.
Marahaba.
Wewe pia ni mkazi wa hapa eh?
Ndio,
Simamia tuko hapa. Na mimi nilikuwa nasikiliza ninapozungumza na mzee mwenzangu.
ndio.
Lakini inawezekana mahitaji ya mzee mwenzako hapa yakawa tofauti na ya kwako. Mimi nataka kusikia kutoka kwako. Wewe unahitaji nini?
Kwa jina kama inavyofahamika kuwa ni Dawson Patrick Kasago. Yaani kwa zaidi sana kitu ambacho cha muhimu kwenye swala la umeme, huo ni mpango wa serikali ambao serikali labda itakuwa na mpango wa kuwa inasogeza umeme kaya hadi kaya. Lakini ukijua kwamba mpango huu wa TANESCO una gharama yake. Kwa hiyo umeme ukishasogezwa kijijini, ile gharama tutaigharimia kulingana na jinsi ambavyo tutaona jitihada ya serikali inafanya.
Okay. Umemaliza yote.
Naona nimemaliza.
Mimi nikushukuru sana. Ni wazee mna busara bwana. Yaani mnatiririka tu hata sisumbuki kuuliza maswali.
Nataka mtusaidie umeme. Umeme haupo.
Hapo naambia TANESCO sio mimi sasa.
Tunaambia
Endelea.
watusaidie. Jambo ambalo lililopo.
Lilopo. Hafu nyie hamdanganyi.
Hatudanganyi kwa kweli.
Mnasema ukweli.
Ya kweli kabisa.
Nikushukuru sana mama.
Sasa inayosema yote si yapo.
Yapo.
Yapo kwa kweli.
Na mimi nimeyaona japokuwa nimekuja leo.
Amalizie kwa majina.
Maliza kwa majina yako. Mwanzo nilikuwa na sauti ndogo kidogo. Ongeza sauti majina.
Marita Efta Naliazi.
Rudia tena.
Marita Efta Naliazi.
Nikushukuru sana.